Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo ya Mapinduzi Cup 2025 ambayo inaendelea kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa Gombani pale visiwani Zanzibar, ambapo siku hii leo kulikuwa na mchezo kati ya Zanzibar dhidi ya Burkina Faso. Burkinabe Zanzibar Heroes imeweza kukubali kichapo ikiwa ni kipigo cha kwanza kabisa kwa Zanzibar Heroes kufuatia ushindi ambao waliweza kupata wa 1-0 dhidi ya Kilimanjaro Stars katika mchezo wa ufunguzi, ambapo Kilimanjaro Stars ni timu ambayo inatokea Tanzania bara, iliweza kupokea kichapo cha goli 1 kwa mtungi, lakini siku ya hii leo ikawa ni zamu ya kwao Zanzibar Heroes, wakaweza kutandikwa ama wakaweza kugaragazwa ama wakaweza kuchapwa kichapo cha goli 1-0. Burkina Faso ambao wapo kileleni mpaka hivi sasa wamefikisha pointi 4 kufuatia sare katika mchezo wao mmoja ambao waliweza kupata dhidi ya Kenya na ushindi ambao wamepata siku ya leo dhidi ya Zanzibar Heroes. Na huku Zanzibar Heroes wanakamata nafasi ya pili wakisaliwa na alama 3 na Kenya wana pointi 1 wanakamata nafasi ya tatu, na huku Kilimanjaro Stars wakiburuza mkia wakiwa hawajavuna alama yoyote mpaka sasa na wakiwa wamecheza mchezo mmoja, lakini Kenya na wao pia wamecheza mchezo mmoja wana alama 1. Zanzibar wamecheza michezo miwili wana alama 3. Burkina Faso wanaongoza michezo miwili wana pointi zao 4. Burkina Faso hii timu ambayo anatokea Stephane Aziz Ki. Utakumbuka pia Zanzibar Heroes anatokea pia Feisal Faisal Abdallah, Zanzibar Finest, lakini Tanzania bara wanatokea magwiji wengi, nguli wengi sana kutokea Tanzania bara. Hichi ndicho ambacho kinaendelea kujiri, lakini pia hiki ndicho ambacho kinaendelea kutokea katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, ambapo kinapigwa kweli kweli. Lakini kukumbusha tu katika mchezo siku ya leo ambapo Burkina Faso goli limefungwa na Hadan Dalu dakika 74 ya mchezo, ambaye ameipatia goli Burkina Faso na kuwafanya Burkina Faso kuondoka na alama 3 muhimu, lakini pia wakiongoza kundi katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Sasa tuambie maoni yako ni yapi pia kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar, kwamba wewe unamuona nani anaenda kwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup kunako mwaka 2025? Ni Kilimanjaro Stars, ni Zanzibar Heroes ama ni Kenya? Hizi timu nne, timu gani ambayo unaiona kabisa kwamba kwa upande wako ina nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa? Na tukumbuka tu Uganda the Cranes ama timu ya taifa ya Uganda iliweza kujitoa, na hii ni kufuatia kubadilishwa kwa kanuni kwamba hazitoshiriki timu tu, bali zitashiriki mataifa, kwa maana taifa ndilo ambalo litakuwa litashiriki, yani kwa maana wachezaji wote ndani ya taifa moja watajikusanya na kuunda timu moja ambayo inakwenda kushiriki mashindano haya ya Mapinduzi Cup kunako mwaka 2025. Nani anamuona kuwa bingwa? Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.